Nikiwaga napata ubalozi huwa nahakikisha kauli mbiu yetu ya kwenye management, nahakikisha tutaendelea kufanya kama familia. And I think naheshimu sana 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 endorsement, kwa sababu brand ya msanii ni endorsement. Nilinyoa, kuna kipindi nilinyoa kwa sababu zangu maalum. Nilivyorudi kusuka, nilikuwa najaribu kutafuta style nzuri. Bahati nzuri nikakutana na Darling, ndo alibadilisha muonekano mzima. Sometimes naeka rasta kwa sababu ni rasta za Darling, sometimes naeka nywele tofauti tofauti za Darling. Yeah, sometimes nakuwa fupi, nyingine nakuwa ndefu, yeah. Age inaenda, unajua mimi ni mtu mzima kidogo. Kwa hiyo nimekuwa mtu mzima.
By the way, pole sana na juzi kati nimekuona ulienda Moshi pia kwenye msiba, si ndio?
Yeah.
Okay, na mlienda pia na shemeji.
Yeah.
Sawa, mimi na swali moja. Nimeona una update sana kuhusiana na tarehe 25, sijui kama 23 ambayo ni kama kesho kutwa tu hivi. Wengine wanahisi harusi kwenye birthday yako ndio utafunga ndoa siku hiyo hiyo. Wengine wanahisi kuna mambo mengine tena ya mambo wewe na Nenga kwenye hiyo birthday yako. Hebu share na sisi hata kwa kututamanisha. Ni
Kwanza tarehe 23 sio birthday yangu.
sio birthday yako eh?
Tarehe 9 mwezi wa 11 ndo birthday yangu.
Tarehe 23 ni nini?
Tarehe 23 ni NB.
Nini?
Wewe nini?
NB.
NB ina maana nini?
NB ina maana gani?
I hope utakuwepo.
Sababu kuna mwingine akiweka NB anamaanisha Nandy Billnass.
Nandy Billnass.
Ehe, ndio hivyo.
Basi baki hivyo hivyo. Lakini kuna kitu special kiukweli, kuna kitu special special sana ambacho kitanipeleka hatua moja kwenda nyingine kwenye maisha yangu in general.
Okay. Na kinahusu maisha, si kama tena ni ambassador nyingine kama hii, ama ni maisha yako wewe na mahusiano, maisha na familia, maisha na nini?
Mambo ya ambassador, tutoke huko. Sio mambo ya muziki, sio mambo ya ambassador.
Ni msanii wa kike unafanya vizuri na wako mashabiki wengi wana appreciate, hata mimi nakukubali sana. Juzi kati kulikuwa kuna show kubwa tu hapa na watu wangetegemea either ungekuwepo au ungepata mwaliko wa Zuchu. Hebu ongea kidogo maana hukuonekana.
Kwanza nimpongeze. Hilo la kwanza. La pili, kama nilivyokuambia kuna swala la NB. Umeelewa, lilikuwa limenifanya niwe very very tight. Yeah.
So tutegemea labda utawaalika labda timu ya WCB kwenye hiyo NB.
Wapo invitees utaona. Wapo watu walioalikwa utaona.
Na wewe kupata mwaliko binafsi
Tutegemee pia Zuchu ataperform.
Mwaliko binafsi?
kwamba karibu kwenye show na nini kama wengine ambavyo tulikuwa tukiona.
Sasa ni mambo private.
By the way, unamzungumziaje Zuchu kama msanii ambaye pia anakuja baada ya nyie dada zake kutangulia? I think pia unasikiliza nyimbo zake.
Of course, nasikiza sana. Ni msanii mzuri. Wasanii tuko wachache wa kike. Umeona? So tupigane, tupeleke mziki mbele. Kama wenzetu ambavyo tukienda kwenye matuzo tunakutana na wasanii wa Nigeria wa kike, Tiwa, sijui nani nani, wamekaa wamejazana, afu mnajikuta nyie labda mmeenda peke yako au labda mpo wawili. Kwa it's now watu waelewe kwamba tupo wengi na tunafanya vizuri, yani na tunataka tufike kule. So ni kitu kizuri. Yeah.
Kuna comment za baadhi ya wasanii wa kike wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na nyie wasanii wa kike mmekuwa hamsapotiani kivile. Yaani unaweza kumtumia mtu labda link, nisaidie kuposti ama nisaidie kushare nyimbo yangu na nini, lakini mwisho wa siku unakuta labda Nandy hashare au Maua Sama hashare au fulani hashare.
Inategemea na maelewano ya mtu na mtu. Umeelewa maelewano yenu. Mkiwa mnaelewana unaposti. Mkiwa sasa unajua huwezi ota au labda huwezi tu ukachukua maamuzi ya kumpostia mtu. Lakini kuna ile maelewano, bwana help me. Kama mtu anakuambia msaidie, unasaidia. Kama mtu hajataka umsaidie, sidhani kama unaweza kukurupuka tu ukasaidia.
Unahisi Nandy kuna watu wana beef na wewe?
Hapana.
Una uhakika?
Hapana, sidhani kama kuna mtu ana beef na mimi, hapana.
Ila kuna watu wana beef na wewe.
Hapana. Ukizungumzia beef ni mtu ambaye labda anakufuata private, anakuonyesha. Umenielewa? Na mimi hiyo haijawahi kutokea. Yaani mtu kunifuata kunionyesha haijawahi kutokea. So sina beef na mtu.
Mtu akikuattack kwenye social media, unahisi kwamba ana beef na wewe?
I don't trust hivyo vitu kwenye social media.